Fema Radio Show ndio pindi la kijanja linalokujia kila siku ya Jumapili muda kama huu hapa, na hii ni wiki ya 5 sasa tupo pamoja ukisikiliza mchongo huu hapa ambao unasukumwa na mimi Isa pamoja na Lydia Charles.
Yes, na karibu jumuike nasi ndani ya nusu saa hii ya kibabe. Na nakukumbusha tu Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue. Na msimu huu tunaichambua na kuijadili sekta ya ubunifu.
Yep.
Na unajua sekta ya ubunifu ndani yake kuna sanaa, Isa, si ndio?
Ndio.
Na hapa tunaangalia fursa, tunaangalia changamoto na mengine mengi, yote utayapata hapa hapa kupitia Clouds FM.
Naam, kupitia redio ya watu. Na leo sasa tunazungumzia tasnia ya filamu nchini Tanzania. Lakini kabla hatujazama ndani zaidi, acha tupate maoni ya watu kuhusu swali ambalo tuliuliza kwamba unapenda nini kuhusu filamu za kibongo. Ripota wetu Geoffrey Machemba yeye alifanya kazi ya kukusanyia maoni.
Mpenzi msikilizaji, tunazidi kupita mtaani kupata maoni ya wananchi kuhusiana na mada zetu tofauti tofauti ndani ya Fema Radio Show. Na swali letu la leo linasema, unapenda nini kuhusu filamu za kibongo na kwa nini unakipenda hicho kitu? Twende tuungane nao. Mimi ni Geoffrey Meko Machemba.
Naam, kwa majina naitwa Wiseman Lucas. Kwenye Bongo Movie mimi napenda sana yani the way watu wanavyokuwa wana ile yani behind the scene ya Bongo Movie nikiangalia.
Kwa majina naitwa Sumaiya Karim. Mimi katika Bongo Movie napenda sana inavyofanya vijana kuweza kupata kipato katika jamii.
Ya, kwa majina anaitwa Saidi Aman. Katika Bongo Movie mimi napenda sana vichekesho, lakini vile vile mandhari ambayo wanaitumia pamoja na ujumbe ambao unatufikia sisi kama vijana.
Naitwa Asha kutoka Tandika. Mimi katika Bongo Movie napenda wanavyoact, kama napenda wanavyoact nani yule Wema Sepetu, napenda wanavyoact na Chuchu Hans.
Kwa majina naitwa Abubakar Salum. Katika Bongo Movie napendelea sana zile instrumental sounds zile ambazo wanakuwa naziplay kama ku create ile feelings fulani hivi.
Ninaitwa Shauku Samuel. Mimi siangaliagi Bongo Movies, kwa hiyo siwezi kujua kama ni nzuri au ni mbaya au kama kuna mapungufu yoyote, kwa hiyo siwezi kusema chochote kuhusu hilo.
Kwa majina naitwa Steven Patrick. Katika tasnia ya Bongo Movie napendelea sana kuona vile vichekesho vyao na jinsi gani vinatumika kufikisha ujumbe katika jamii.
Kwa majina naitwa Asha Maneno. Katika Bongo Movie kitu ambacho mimi napenda kwamba wanafikisha ujumbe, saa ingine changamoto au maisha ambayo wanaishi binadamu, kuna wengine hawayajuagi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna watu wengine, oh, kumbe kuna watu wanaishi maisha haya, kumbe kuna watu labda sometimes wakija la ujumbe, kumbe kuna watu wanateseka kiasi hiki. Sisi kwamba wanafikisha ujumbe watu wengine kupitia kuigiza kwao.
Kwa majina naitwa Ezekiel Moleli. Katika Bongo Movie napendelea sana pale ambapo wanaibua matatizo ambayo yanaikumba jamii.
Naitwa Nashivai Molel. Kwenye Bongo Movie, kwenye movie zote mi napenda maudhui. Kama maudhui yakiwa mazuri ambayo yanaelimisha, yani mtu anaweza kujifunza kutokana na maudhui hayo na kuwa anapenda. Lakini hasa specific kwa Bongo Movie, mi naona bado wanahitaji marekebisho, wanahitaji kuwa na maudhui, lakini pia vipindi na acting, ile acting ya, kama unanielewa, bado haijakaa sawa. Unakuta mtu ana act kitu ambacho ni cha huzuni lakini ana smile. Hiyo bado sawa, bado hajaweza kuvaa uhalisia wa kile ambacho ana kiact, bado ni challenge kwa Bongo Movie.
Kwa jina naitwa Khalid Saidi. Katika Bongo Movie napenda sana jinsi wanavyotuma ujumbe kwa jamii.
Hayo ndio yalikuwa maoni ya watu wetu wa nguvu ndani ya Fema Radio Show kuhusiana na swali letu, unapenda nini kuhusiana na filamu za kibongo na ni kwa nini? Mimi naitwa Geoffrey Meko Machemba. Muda huu hapa naomba nirudishe mic kwako Isa pamoja na Lydia.
Kando redio yako na umetuni Clouds FM, basi unasikiliza Fema Radio Show, na unaweza pia kutucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii @FeminaHip ndio jina tunalotumia kote, Facebook, Instagram mpaka Twitter. Lakini usisahau pia YouTube channel yetu ipo na vipindi vyote hivi unaweza ukavisikiliza kupitia YouTube channel yetu ambayo pia inapatikana kwa jina la Femina Hip. Kwa kazi ni kwako tu kusubscribe na kupata michongo yote hii hapa.
Lakini kama pia unapenda kututumia ujumbe mfupi, unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia namba 0753 003 001. Isa, unajua mimi ukizungumzia tasnia ya filamu unanikumbusha zamani ilikuwa sasa weekend unajiandaa, una shilingi 100 yako 200, unaenda katika vibanda vile unaangalia filamu yako.
Hatari ilikuwa.
Ehe. Hivyo hata mimi napenda sana leo kuizungumzia tasnia hii kwa sababu naamini kuna vitu vingi ambavyo sisi vijana tunaweza kujifunza na kuna fursa ambazo zinatusubiria.
Kupitia inoma.
Labda nikukumbushe tu msikilizaji kwamba tunaye Jipange, lakini pia tunaye Jembe ndani ya Fema Radio Show. Hivyo basi Usiondoke.
Okay, yes, mambo ni mengi sana, na kwa taarifa yako tu ni kwamba filamu ni miongoni mwa tasnia kongwe sana na zina historia ndefu nchini Tanzania. Unaambiwa kwamba filamu zilianza tangu enzi za ukoloni, lakini kipindi hicho jamaa walikuwa wanabana, wao ndo wanaamua nini kiigizwe na nini kisiigizwe, kwa hakukuwa na uhuru.
I say. Yaani unamaanisha enzi za ukoloni watu walikuwa
Lakini yani kulikuwa na filamu watu wanaigiza, lakini wao ndo wanaamua, yani kwa sababu unajua mambo ya ukoloni, sheria zao. Kwa hiyo ni tasnia fulani ambayo ina historia ndefu sana, lakini cha kufanya muda huu hapa twende tukamsikilize Jipange ambaye alizungumza na ripota wetu Geoffrey Machemba.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Tukitokea studio Clouds FM Fema Radio Show siku ya leo tupo na Mona Lisa, malkia wa Girlfriend, kipindi kile cha kina TID, au sio? Ni siku nyingi sana Mona Lisa.
Sana sana, miaka 15 sasa toka tumefanya filamu ya Girlfriend.
Unaweza ukatuambia sasa jina lako alilokupa mama, shughuli ambazo unafanya na vitu kama hivyo?
Mi naitwa Yvonne Cherrie, watu wengi wananifahamu kama Mona Lisa. Ni mwigizaji na mtayarishaji, mwongozaji pia wa filamu za Kitanzania, lakini pia mi ni mtangazaji wa radio na televisheni. Ni mama wa watoto watatu. Ni mwalimu wa wasanii ambao wanapenda kuwa waigizaji, especially mabinti, kwenye project ambayo nimeanzisha inaitwa Act with Mona Lisa. Lakini pia ni director wa tamasha la sanaa na filamu la wanawake wa Afrika linaloitwa Our Fest, ambapo juzi tu tumetoka kufanya na kulihitimisha. Kwa hiyo yeah, that's Mona Lisa.
Sio siri inavutia. Tumeona kwamba umekuwa katika tasnia ya filamu kwa muda mrefu sasa. Hivi ni changamoto gani ambazo unazipata na kwa namna gani ambavyo unazipigania mpaka sasa hivi tumeona umeweza kusimama imara kabisa?
Well, hakuna kazi ambayo haina changamoto, na hata huku kwetu kwenye filamu changamoto ni nyingi sana. Ukiangalia tasnia ni kama imetekwa na wanaume wengi kuliko wanawake, na ndio maana hata baada ya miaka yote hiyo na kuona hizo changamoto ni nyingi za wanawake kuwa kama wanakandamizwa, nikaona bora nije na hili tamasha ambalo litawainua wanawake na kuambia jamani, hey, tuamkeni tufanye kitu kwa ajili ya industry. Kiukweli kabisa unakuta producers wengi ni wanaume, directors wengi ni wanaume, waigizaji tu unaweza kukuta wengi ni wanawake, na kwa sababu pengine wanawake wanatumiwa pia kama vyombo vya kuwafurahisha watu. Yes, unataka kuigiza, well, twende. Sijui umeelewa. Kwa hiyo waigizaji wanakuwa wengi kuliko watengeneza filamu wa kike, jambo ambalo sio zuri sana. Kwa hiyo tunahitaji si kuamka, kupambana. Changamoto zingine ni nyingi tu katika utengenezaji filamu, ambacho sio kitu cha kucomplain, yani ni vitu ambavyo unakutana navyo na ni vitu vizuri kukutana na changamoto katika kufanya kazi yako yoyote ile. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Tumeona sasa hivi kuna filamu nyingi sana za Nigeria, Kihindi, Kichina, Kikorea ambazo zimeingia katika soko la Tanzania. Hii unaweza kutuambia ni ushindani upo kwa kiasi gani katika soko la filamu nchini Tanzania?
Kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba kweli soko la filamu limekuwa chini kidogo, lakini kwangu mimi naona pia ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa soko la filamu lilivyoenda chini, kwa sababu kuna kipindi tulifika kila mtu alikuwa anajifanyia fanyia tu, yani mtu akiwa na zake milioni 5 anafanya filamu, mtu akiona tu location nzuri anashuti filamu, akiona tu demu mkali ameshakuwa cast, yani unajua, yani kila mtu alikuwa anafanya vuluvulu. Kwa hiyo tukafika stage kwamba hata walaji wakasema jamani, msitutanie nyinyi, yani hizi filamu zenu hatuzielewi, wakagoma. And that was a very good thing ambayo ilitokea, kwa sababu sasa ikawafanya hata producers kukaa chini na kuangalia, kweli tulikuwa tunakosea, sasa tufanye vile filamu inavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo unaona sasa hivi filamu zinatoka ni chache, lakini nadiriki kusema kwamba filamu ni nzuri za sasa hivi. Yani hata wewe mwenyewe ukialikwa kwenda kwenye premiere unaona yes, yani watu wamefanya kazi kuliko hata mwanzo tulikuwa tunajitolea tolea tu. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kinaendelea, na ushindani kwa wenzetu unaweza kuona kama tamthilia nyingi za nje zime take over, wakina wasultani huko, wakina Wahindi, yani watu ndio wanaelewa zaidi. Lakini hicho ndio kitu ambacho kinafanya sisi pia tushindane, tufanye kazi nzuri. Na unaona sasa hivi hata series za Kiswahili nyingi tu nzuri zinafanya vizuri, sio Huba, sio Kapuni. Unaona sasa watu wanaamka kwamba wakina Sultani wametuamsha tufanye mambo mazuri.
Una ushauri gani kwa vijana ambao wanapenda na wanatamani kuingia katika tasnia ya filamu?
Wengi wanapenda, wengi sana wanapenda. Mimi unaweza kukuta DM yangu kila mtu anasema Da Monalisa, mimi ni mwigizaji, nataka kuwa mwigizaji, mimi ni script writer. Yaani watu wengi sana wanapenda, lakini niwaambie hakuna kitu rahisi. Hata kuigiza sio jambo rahisi, kama sababu kama ingekuwa rahisi kila mtu angeweza kufanya. Kwa hiyo kama kweli wanapenda, wang'ang'anie ndoto zao, wajielimishe zaidi kuhusiana na hicho kitu ambacho wanakifanya, wasiumbishwe, wasimamie kwenye mstari wao, na siku moja atatoka, atakuwa kama Monalisa au zaidi ya Monalisa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, mimi napenda sana kupata watu wapya kwenye industry, na ndio maana hata unaona na train wasichana wapya pia. Ni kitu kizuri kwa sababu wanatupa challenge hata sisi ambao tumelala tumejisahau, tunajiona sisi ndo sisi. Kwa hiyo ukiona mtu mpya yani anakutikisa na wewe kidogo unaamka unafanya yako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, napenda kuwaona.
Basi tuwatamanishe kidogo wasikilizaji wetu. Hebu tuambie ni fursa gani ambazo zinapatikana katika tasnia hii ya filamu kuachilia mbali uigizaji?
Sasa hapo inategemea na wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka. Kwa sababu kwa mfano kama watu ambao watu wenye product zao wanaweza kukuchukua wewe kama brand ambassador wao kuwatangazia, lakini je, umejiwekaje kwenye jamii? Jamii inakuchukuliaje? Kwa hiyo ni jinsi wewe mwenyewe unavyojiweka. Je, unaweza kuuza bidhaa ya mtu? Kwa hiyo unaweza usiigize hata miaka miwili, lakini ukala shavu la ubalozi tu, yani wewe umekaa miguu juu unakula, lakini miguu juu haitokani tu kirahisi rahisi. Lazima wewe mwenyewe pia jinsi unavyojiweka, jinsi unavyoitaka jamii ikuone na jamii inavyokuchukulia. Kwa hiyo mashavu yako mengi, lakini ni wewe mwenyewe unavyoingia, focus yako ni wapi? Je, unataka kiki? Unataka utoboe siku mbili tatu alafu kiki yako ikupeleke unapotaka kwenda? Well, wewe mwenyewe utakavyochagua. Lakini niwaambie tu kwamba kama ukiifanya vizuri ni kazi nzuri. Mimi hamna kazi nyingine nafanya. Hamna kazi nyingine nafanya. Mimi nafanya vitu ambavyo vipo ndani ya entertainment industry. Kwa hiyo na maisha yangu yanaenda. Sina maisha makubwa mazuri, lakini sina maisha ya dhiki. Kwa hiyo unaona kabisa ni kazi nzuri, na tukiifanya vizuri tutafika.
Tunatamani kuona tasnia ya filamu inakuwa kimataifa. Unaweza kutuambia kwamba ni fursa zipi ambazo zipo kwa waigizaji katika kukuza vipaji vyao kimataifa?
Fursa ziko nyingi. Unaweza ukaona kuna Watanzania wachache sasa hivi ambao tayari wameshafika mpaka level za Hollywood, japo wanawezekana hawajatoboa kama kina Lupita, lakini they are trying. Kwa hiyo unaweza kuona fursa zipo, na ulimwengu wa sasa wa kiganjani maisha yanakuwa rahisi kinamna hiyo. Unaweza ukajishangaa tu siku moja umeamkia kwenye tuzo za Oscar, watu wanashangaa mbona Mwakinyo, mbona anatoboa sasa hivi dunia zima inamjua. Yaani hivyo tu, yani ukiweka effort zako na ukihangaikia kile unachokitaka, fursa zipo nyingi, unatoboa tu.
Basi mpenzi msikilizaji wa Fema Radio Show, kama Monalisa alivyosema, fursa zipo nyingi sana, cha muhimu ni mimi na wewe kuzifanyia kazi. Basi ulikuwa na mimi Geoffrey Michael Machemba nikipiga story na Monalisa. Naomba nirudishe mic studio. Asanteni sana.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Kama ndio unaungana nasi, karibu sana. Hii ni Fema Radio Show na hapo umetoka kumsikiliza Jipange wetu wa leo ambaye ametupatia uzoefu kuhusiana na tasnia hii ya filamu nchini Tanzania.
Yes, lengo kuu la msimu huu ni kuangalia fursa ambazo vijana tunaweza tukazipata kwenye sekta ya ubunifu, sekta ambayo ina tasnia mbalimbali, na tayari tumeshazungumzia muziki, tumezungumzia mitindo, uchongaji, sasa leo tunazungumzia filamu na bado zipo nyingine nyingi ambazo utaendelea kuzipata ndani ya msimu huu wa Fema Radio Show.
Yes, na nikukumbushe tu katika msimu huu tunasherehekea miaka 20 ya Femina Hip.
Yeah.
Sisi nyumbani tunasema ni 20 ya kibabe. Hapo mwanzo tulizungumza na Jipange na hii ni time ya kuzungumza na Jembe. Huyu hapa anafanya mahojiano na ripota wetu Baraka Kato ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante studio. Leo nipo katika ofisi za shirikisho la filamu Tanzania na tupo na mgeni wetu ambaye ni rais wa shirikisho hili. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Simon Mwakifamba, mimi ni rais wa shirikisho la filamu nchini Tanzania.
Asante. Tungependa kujua kwamba msanii wa Kitanzania anawezaje kupata kipato kupitia tasnia ya filamu za kibongo?
Msanii wa Tanzania anaweza kupata kipato kupitia kiwanda cha tasnia ya filamu, kwanza kwa kipaji alichokuwa nacho.
Nikiwa na maana ya kipaji kama mwigizaji, maana yake ana kipaji cha kuigiza. Kwa kupitia kipaji chake kile anaweza kujiajiri akafanya kazi za filamu na baadaye akalipwa, ikawa sehemu mojawapo ya ajira ya kipato. Lakini pia kupitia uandishi wa script, kuna watu wana talent za kuandika stories, kuandika script. Kwa hiyo nao ni sehemu mojawapo ya fursa ambayo kupitia kipawa chao cha uandishi wanaweza kupata ajira katika kiwanda cha Bongo Movie. Lakini pia kuna wataalam, kuna watu ambao wamesomea hizo kazi. Kwa sababu ndani ya tasnia yetu kuna kazi za kitaaluma na kuna kazi za kipaji. Sasa wale wenye kazi za kipaji, kama kuigiza ni kipaji, lakini kama mambo ya editing, mambo ya sound, mambo ya kamera na mambo mengine, graphics na nini, hizo ni taaluma kwamba watu wamesomea na lakini nao wanapata ajira. Kwa hiyo wanapata ajira waliokuwa na elimu na wasiokuwa na elimu wanapata ajira kupitia vipaji vyao.
Je, TAFU inafanya kazi gani na ni yapi majukumu ya TAFU katika kazi za wasanii na ujuzi wao kwa ujumla?
Majukumu matatu mahususi ya Shirikisho la Filamu Tanzania kama ifuatavyo. Kwanza ni kufanya uzengezi. Uzengezi kwa lugha ya kigeni tunasema lobbying. Lobbying katika masuala ya policy, nikiwa na maana sera, kwenye masuala ya laws nikiwa na maana sheria, na kwenye masuala ya regulations nikiwa na maana ya kanuni. Kwa sisi tunaangalia nchi ama serikali inapotengeneza sheria, hizi sheria sisi tuna benefit vipi katika zile sheria. Kwa hiyo tukiona kwamba hizi sheria zinatuhusu, na sisi tunaweka mawazo yetu ambayo tunaamini kwamba katika upatikanaji wa sheria yatakuwa yana faida kwetu sisi. La pili ni kufanya advocacy, nikiwa na maana ya utetezi. Tuna jukumu la kutetea industry yenyewe, yani tasnia ya filamu, sisi tunapaswa kuitetea. Lakini pia tuna jukumu la kutetea wanatasnia, wale ambao wanafanya kazi katika kiwanda cha filamu. Sisi ni jukumu letu la kufanya utetezi, na utetezi huo uko katika sehemu nyingi. Naweza kuzungumzia katika swala zima la haki zao, amedhulumiwa, ameibiwa kazi yake, ama kuna mtu ameona idea akaichukua, sisi tunamsaidia. Lakini pia tunamsaidia katika swala zima la mikataba yake, mkataba umekaaje? Kama tunaona mkataba huu hauko vizuri, unamkandamiza zaidi, sisi tuna nafasi ya kumshauri. Lakini pia tunatoa msaada kwa wanasheria pale tunapoona kwamba mwanachama wetu ana shida ya kudai haki yake, lakini uwezo wa yeye kumlipa mwanasheria hamna, sisi tunatumia kama taasisi kuhakikisha kwamba tunamtafutia mwanasheria ambaye yeye ataweza kumsimamia yule katika kupata haki yake. La tatu ni kwenye swala zima la capacity building. Capacity building maana yake tuna jukumu sisi la kuwajengea uwezo wanatasnia katika kiwanda hiki cha filamu. Uwezo ukiwa na maana uwezo katika masuala ya kuwapa training, workshop, kuwajengea uwezo katika swala la kuhakikisha kwamba wanazalisha filamu zenye ubora na kuwa na story nzuri zitakazoendana na soko. Kwa hiyo kuna uwezo katika swala zima la kitaalamu, lakini uwezo pia katika swala zima la kiuchumi la kuwajengea uwezo kwamba wanaweza kuwa wajasiriamali na wanaweza kuwa wafanyabiashara, ukiachana na swala la kuigiza, kwamba kile wanachokipata kwenye tasnia ya filamu wana uwezo wa kukizalisha kufanya shughuli zingine katika jamii.
Asante. Na TAFU inashirikiana vipi na ZIFF katika kuzitangaza filamu za kibongo?
Sisi tunashirikiana na ZIFF kwa sababu sisi tuna watu, sisi ndio wenye kiwanda cha filamu. ZIFF wana tamasha na tamasha linahitaji content. Sisi tuna watu ambao wenye kutengeneza content. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunachukua ZIFF kama as a platform, kama jukwaa ambalo linatoa fursa kwa watengenezaji wa filamu Tanzania kuonyesha kazi zao, kuonyesha uwezo wao, umahiri, vipaji, lakini pia katika swala zima la soko, kwa sababu pale kunatengeneza networking. Kuna watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumejikuta pia kupitia ZIFF wasanii wameweza kupata fursa za kimataifa. Kwa hiyo sisi tunashirikiana kwamba wao kama waandaaji, sisi tunaleta watu wenye maudhui akiwa na maana content kuonyesha filamu zao pale.
Na kuna changamoto gani katika tasnia ya filamu za kibongo?
Changamoto za katika tasnia ya filamu ziko nyingi sana sana sana, yani nikiamua kuzieleza hapa ni nyingi, lakini niseme tu changamoto zipo. Kwanza, kuto kuwepo kwa sera ya filamu. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu tunaamini sera ya filamu ndi mwongozo wa filamu katika kufanya kazi, katika kufanya biashara, katika kuzalisha kazi zenye ubora, katika kila nyanja sera ni mwongozo. Sasa tasnia hii haina mwongozo, haina mwongozo, na hii imepelekea sisi kwa kutokuwa na film policy, kupelekea pia kutokuwa na strong laws, yani kuwa na sheria zilizokuwa imara na kutokuwa na regulation ambazo ni imara zaidi. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini mbaya zaidi, changamoto hii inatunyima sisi fursa ya kuwafanya wawekezaji walio nje waingie Tanzania wawekeze, kwa sababu mwekezaji anapokuja kuwekeza katika biashara husika ndani ya nchi, cha kwanza anaangalia policy ya ile biashara ikoje.
Kwa akifika akiona Tanzania hakuna film policy, ndio wengi utakuta wanakimbilia Kenya. Kwa unaona kama Kenya kimataifa, Kenya wanafahamika zaidi kuliko sisi, kwa sababu wakija hapa wawekezaji wanaenda Kenya. Kwa hiyo hii nayo inatunyima fursa. Lakini changamoto nyingine sisi kwamba tuna changamoto kwenye swala la mitaji, hatukopesheki kibenki. Lakini sera ikieleza hivyo, maana yake benki zitaweza kutukopesha. Lakini tuna changamoto pia ya uzalishaji wa filamu zenye ubora. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, kwamba hii inatokana kwamba filamu zetu nyingi tunazozitengeneza ni low budget film na sio high budget film. Kwa hiyo unapotengeneza kitu chenye budget ndogo, mara nyingi sana inakuwa kama bahati nasibu kubahatisha kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo imekuwa changamoto sana sana katika swala zima la uzalishaji wa nani. Lakini pia kuna mtazamo ndani ya kijamii, watu wengine wanaona hii kama sio kazi ni entertainment, lakini sisi tunasema filamu ni kazi, filamu ni uchumi, filamu ni ajira. Kwa hiyo ni changamoto ziko nyingi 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 nyingi, lakini mwisho wa siku nadhani katika sera tumeshaanza mchakato wa sera, tushafanya tafiti na sera hiyo tulishaisubmit serikalini. Kwa hiyo tunaamini kama sera hiyo itapita, sababu mule tulieleza challenge na solution zake zote katika film industry.
TAFU inasaidia vipi katika kulinda na kuhakikisha kazi za wasanii wa filamu za kibongo haziibiwi ama kupotea?
Kimamlaka sisi hatuna mamlaka ya kulinda kazi za wasanii. Kisheria kuna chombo ambacho kimeundwa na serikali kwa ajili ya kulinda kazi na haki za wasanii ambayo ni COSOTA, Copyright Society of Tanzania. Wao kisheria ndio wenye mandate ya ulinzi wa kazi za wabunifu wote walio nchini. Kwa hiyo wao ndio wenye mamlaka hiyo na wenye jukumu hilo, na hiyo ni sehemu yao ya kazi. Lakini sisi tunachokifanya, tuna mahusiano kati ya COSOTA na sisi, kwa sababu sisi tuna watu ambao tunawaongoza ndani ya industry. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya, kwanza tunawaambia umuhimu wa wanachama wetu kuwa wanachama wa COSOTA ili waweze kulinda haki zao. Lakini pia tumekuwa tukifanya semina kati ya sisi na COSOTA katika kuwaelimisha wasanii kujua haki zao na jinsi gani wanaweza wakazilinda haki zao. Kwa hiyo sisi na COSOTA tumekuwa tukishirikiana. Lakini la tatu pia tumekuwa tukishirikiana na COSOTA. Kuna baadhi ya kesi zimetokea za masuala ya haki na uwizi na nini, COSOTA nao wamekuwa kama msaada pia katika swala zima la kisheria kuhakikisha kwamba msanii anapata haki zake, lakini pia nao wamekuwa ni watu ambao wanatoa mwongozo katika swala zima la mikataba.
Asante. Na TAFU inatoa fursa au ina mikakati gani ya kuwasaidia wasanii chipukizi wanaoingia katika tasnia ya filamu za kibongo?
TAFU tunatoa fursa pale tunapoona kuna opportunity. Sisi cha kwanza huwa tunapeleka kwa wanachama wetu. Kwa mfano unaposikia kuna kazi fulani labda Femina wanataka kuwatumia wasanii kwenye kampeni ya jambo fulani. Kwa sisi tunawasiliana na ile taasisi, na ile taasisi huwa taasisi zinawasiliana na sisi. Kwa hiyo sisi baada ya kupata kusikia kuna fursa, tunawaita wale ambao tunajua wana sifa na wanaweza kuwa wawakilishi wazuri kwenye kufanya ile kazi, tunawaconnect. Lakini pia tumekuwa tukitoa fursa katika international festivals. Tunapopata mialiko tunawaambia jamani, kuna mialiko hii na hii na hii ya matamasha ya kimataifa. Kwa hiyo nao kupitia TAFU wanapata zile fursa. Lakini pia sisi tumekuwa kiunganishi katika fursa ambazo kutoka serikalini, kwa sababu sisi ndio chombo ambacho tunaunganisha kati ya serikali na wadau. Kwa hiyo unapokuwa na swala lolote, aidha kampeni zozote za kiserikali kwenye sekta mbalimbali za afya, uchumi na mambo mengine, sisi tunakuwa ni watu ambao tunawapa fursa wale wanachama wetu wanaweza kupata ajira kupitia connection kati ya shirikisho na taasisi binafsi, kati ya shirikisho na serikali.
Asante sana Bwana Simon Mwakifamba, na nikiripoti kutoka katika ofisi za Shirikisho la Filamu Tanzania, mimi ni Baraka Kato wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Huyo bwana ndiye Jembe, na leo tulikuwa na mwenyekiti wa shirikisho la filamu Tanzania Bwana Simon Mwakifamba. Mchongo hewani ni Fema Radio Show, na mimi nataka uenjoy na Passenger the Mafik, alafu tukirudi ni muda wa mazawadi.
Whoa, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Ay, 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 ay. Kigoli shanipiga roba kabali, silali penzisha cheza kamali, natupa kwako dolari, kwengine sina habari, penzi lako tamu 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 hatari, sipendi kuona ukinuna, wendo furaha yangu mie, yani penzi lako tamu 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 hatari.
Unanikosha pale unavyonyumbulika nyumbulika on bedi, yani dosalale umeniweza kabisa, sijiwezi. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby.
Kulevya na body sio chakata, wacheza kila goma. I wanna marry you, marry you, yeah.
Ukinitazama jicho la maringo, mina chapa fimbo, ukiinama ukiinuka fimbo. Sipendi kuona ukinuna, wendo furaha yangu mie, yani penzi lako tamu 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 hatari.
Unanikosha pale unavyonyumbulika nyumbulika on bedi, yani dosalale umeniweza kabisa sijiwezi. I'm your passenger, oh passenger, oh baby. I'm your passenger, oh passenger, oh baby. I'm your passenger, oh passenger, oh baby.
Passenger ya Zemafic ndio ngoma unayoisikiliza ndani ya Fema Radio Show, na naona kama muda unayoyoma, tunakaribia kusign out, ila kama kawaida hatuwezi kuondoka pasipo kukupatia zawadi za kibabe, hasa kwa wale washindi waliojibu swali letu la wiki iliyopita.
Sana. Yes, kwa hiyo watu kadhaa wakajibu swali letu ambalo tuliuliza, na miongoni mwa message ni hizi hapa. Huyu hapa anaitwa Geoffrey Anthony Kimazi wa Shinyanga, anasema mtu anaweza kufanya sanaa yake bila kuharibu mazingira kwa moja, kutafuta mbadala wa malighafi ya uchongaji, mfano plastic badala ya miti. Pili, kuyatumia tena kwenye mabano reuse mabaki hayo kutengeneza kitu kingine. Lakini sio huyo tu, yupo huyu mwingine anasema aongeze umakini anapochonga ili asitumie kiasi kikubwa cha miti. Pili, achonge kwa kiasi. Tatu, afuate taratibu za uvunaji bora wa miti kama zinavyoelekezwa. Nne, aongeze elimu juu ya uchongaji na utunzaji wa mazingira. Tano, atoe elimu kwa wasanii wengine wanaochipukia juu ya utunzaji bora wa mazingira na utumiaji bora wa miti kwa manufaa ya baadaye. Na sita, awe mzalendo. Huyu ni David kutoka Arusha. Na mwingine huyu hapa anasema anaitwa Simon Machibia kutoka Dar es Salaam Mabibo Hostel, anasema tunaweza kuendeleza sanaa ya uchongaji bila kuharibu mazingira kwa kutumia miti iliyokauka. Pia wachongaji wajitahidi kupanda miti punde watakapokata mti. Vilevile masalia na vipande vya miti vikusanywe na kutumika kwa kazi mbadala au kuchomwa baada ya kumaliza kazi ya uchongaji. Na huyu hapa ndio wa mwisho na ndiye mshindi wa swali tuliloacha wiki iliyopita. Yeye anasema kwanza, wachongaji wao wanatumia zaidi vipande vya miti ambavyo haviwezi kutumika tena katika shughuli kama kutengenezea samani mbalimbali. Pili, waanze kutumia miti ya kupandwa katika uchongaji wao. Tatu, wajitahidi kupanda miti na ikiwezekana wamiliki mashamba yao kwa ajili ya kupata malighafi. Nne, wabuni namna nyingine za kutumia malighafi kama vile plastiki kwa ajili ya kuchongea bidhaa mbalimbali, na plastiki hizo zinaweza kutengenezwa kwa rangi kama miti, mfano nyeusi inafanana na mti wa mpingo. Huyu anaitwa Frank Njowoka wa Muleba, Kagera. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba ndiye mshindi wa swali tuliacha wiki iliyopita, kwa hiyo tutampatia zawadi yake.
Basi huyo ndio mshindi wa wiki iliyopita. Unajua Isa, kuna wale watu ambao wanajaribu kujibu swali kila wiki lakini hawafanikiwi kuwa washindi.
Ndio.
Mimi nachoweza kusema tu, hebu ongeza ubunifu kidogo, kwa sababu huu ni msimu wa ubunifu.
Yes, na ongeza usahihi pia.
Ongeza ubunifu afu tuone kama kweli.
Utashindwa.
Yeah. Na swali letu la wiki hii linauliza, nini kiboreshwe kwenye filamu za kibongo? Nini kiboreshwe kwenye filamu za kibongo? Kujibu swali hili ni rahisi sana. Nenda katika sehemu ya ujumbe mfupi, andika neno radio, acha nafasi, tiririka majibu yako, tuambie wewe ni nani na unatokea wapi, kisha tuma kwenda 0753 003 001. Nitarudia 0753 003 001. Alafu utakuwa umejishindia zawadi kemkem kutoka Fema Radio Show.
Tishe sana. Hakuna noma, tunaamini umejifunza mengi katika nusu saa hii ya nguvu, na kama unataka kusikiliza tena kipindi hiki basi marudio ni Jumatano saa 6 usiku, lakini pia unaweza kusikiliza kupitia YouTube channel yetu ambayo inapatikana kwa jina la Femina Hip.
Ya, asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini pia shout out kwa producer wetu Majuka na wewe msikilizaji ambaye uko na sisi kila siku, kila Jumapili muda na wakati kama huu.
Olol K.
Zaidi ya yote mimi naitwa Lydia Charles.
Na mimi naitwa Isa.
Bye bye.